Muda mchache mara baada ya mashabiki wa Yanga kuwa wameonekana wakifurika katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kushangilia na kupokea kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, na hiyo ni mara baada ya kuwa limewasili kutoka katika mkoa wa Mbeya likiwa pamoja na wachezaji na viongozi na kuzua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wamefika. Aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangala, yeye ameamua kuvunja ukimya na kuamua kumsifia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, akisema kwamba yeye ni wa kipekee. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, kiongozi huyu Dr. Hamis Kigwangala ambaye pia ni mbunge na shabiki wa Simba ameandika akisema kuwa ni wale tu wanaojua marketing ndio wataelewa anachokifanya Haji Manara, akawa amemtag. Kiufupi, the dude is simply a marketing and promotion genius in his own right. No one like Haji in Tanzania soccer. He is a living legend that our grandchildren shall read about him. Sasa haya ni maneno ambayo ameandika Hamis Kigwangala, na makusudio yake yalikuwa ikimaanisha kwamba Haji Manara ni mtu wa kipekee ambaye wale tu waliobobea katika masuala ama wale tu walio na uelewa wa masuala ya masoko pamoja na promotion wataelewa hasa kwamba Haji Manara ni genius. Alafu anasema kwamba Haji Manara ni legend ambaye anaendelea kuishi na akiwa ni wa kipekee katika upande wa soka, ambapo wajukuu watakuja kumsoma na kufuatilia habari zake. Itakumbukwa Hamis Kigwangala amekuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakionekana kama kutokubaliana na namna ambavyo mambo yanaendeshwa katika klabu ya Simba, hasa akimtaja moja kwa moja mwekezaji katika klabu ya Simba Mohamed Dewji kwamba haridhishwi naye, kuna mapungufu kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea ingawa watu wamekuwa hawataki kuyasikia. Tunafahamu kuna mvutano wa muda mrefu kati ya Mohamed Dewji pamoja na Hamis Kigwangala. Kwa upande wako wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Hamis Kigwangala? Weka komenti yako hapo chini, sisi tunaipata wala hakuna wasiwasi wowote.